Kwa namna ambavyo tumejitokeza siku ya leo inaashiria kwamba tumemisi viwanja. Tarehe 15 tuna mchezo mwingine wa Dabi ya Kariakoo ambapo palipoishia panaendelea. Kwako James, una lolote la kusema kutokana na yale ambayo yanaendelea?
Na mimi ndio interview yangu itaanzia hapa YouTube.
Inachezwa bwana?
Ha?
Inachezwa.
Dabi.
Eh.
Tunaona lakini Simba wanaendelea kutangaza kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa wao kama timu wageni, lakini tunaona maandalizi yao na Azam TV wanaendelea kupromote.
Azam TV wanaendelea na matangazo.
Simba nadhani ni mtu wa mwisho sana kuzungumzia mechi. Ni mtu wa mwisho sana. Mtu wa kwanza ni Young Africans, mtu wa pili ni BODI ya LIGI, alafu wanakuja Simba Sports Club kwa maana ya kuomba tena. Simba hata hawatakiwi kuhamasisha, wanatakiwa kuomba tu tickets VIP, VVIPs kwa ajili ya watu wao, au wengine watanunua. Lakini mimi nitakaposikia neno kutoka kwa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans kwamba inachezwa, hapo nitaweza kuizungumzia, ila mpaka sasa hivi ni leo tarehe 7, tarehe 7,
Yes.
Tarehe 8.
tarehe 8.
Zimebaki siku chache.
Kwa namna ninavyoifahamu Young Africans kwa muda huu uliobaki na kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya wakiratibu timu yao na mazoezi yao, sidhani kama tarehe 15 pana kitu, lakini kwa kile ambacho naamini kuna hatua itafanywa kwanza, alafu hiyo hatua ikifanywa soon mechi itatangazwa.
Hatua gani ambayo ushaifanya?
Ni kama mamlaka bado wanaendelea kutangaza kwamba mchezo upo. Ni kama mamlaka na Young Africans bado wanakwenda against, wanashindwa kutafuta suluhu mapema tu, watu wakashindwa kupata sintofahamu hiyo ya tarehe 15.
Yes, mamlaka wanaendelea kutangaza na Young Africans pia wanaendelea kugoma. Young Africans wanajua sababu, wanajua kwa nini wanagoma. Na ukimwona mtu amekaa kwenye, ukimwona ndege amekaa kwenye tawi la mti, mara nyingi sio amekaa kwenye tawi la mti kwa sababu ya ule mti anauamini. Amekaa kwenye lile tawi la mti kwa sababu ya mbawa zake ndio anaziamini. Kwa hiyo ikitokea lile tawi likavunjika, yeye anaruka. Ndicho kinatokea Yanga. Yanga ni ndege ambaye amekaa juu ya mti, juu ya tawi. Sio kwamba analiamini lile tawi, anaamini mbawa zake.
Mimi ni mbawa.
Kwa hiyo kitendo cha Yanga kusema kama mlitumia busara kuvunja mchezo wa tarehe 8, tumieni busara kuvunja mchezo wa tarehe 15. Kuna namna naamini ameshikilia, anajua.
Kama unawasapoti Yanga kuto msimamo wao wa kutopeleka timu uwanjani.
Atuka
Hapana, mimi sijawahi kusapoti Young Africans wala Simba Sports Club wala BODI ya LIGI, ila mimi nasapoti weledi. Mimi bahati nzuri nimekuwa katika mazingira ambayo yanaruhusu sana weledi. Kwa hiyo mimi nasapoti weledi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaonyesha element ya weledi, mimi namsupport. Nimewahi kupiga kelele sana, kuna kipindi na TFF walifanya kazi nzuri sana, walifanya weledi, lakini pia Azam Football Club nimewahi kuwazungumzia sana na ndio mpaka leo hii nawazungumzia sana, miongoni mwa timu zinazoongoza kwa weledi, Simba Sports Club, Young Africans. Kwa hiyo mimi sehemu yote ambayo naamini kuna weledi, natamani sana kuona unanyooka pale. Nikiona sehemu kuna kama ingia toka, basi unaweza ukaniona niko.
Kwa mawazo yako kwenye huo weledi. Wakati hapa kunaendelea na ushindani, mamlaka zinasema mechi ipo, wakati wapinzani pia wakitamani mechi iwepo, mwenyeji wa mchezo anasema mechi haipo na sitoshiriki mchezo huo. Haoni kwamba kwa hizi siku zilizosalia pengine mamlaka ingeona haja ya kushirikiana na mwenyeji kujua aidha nini kinapelekea mpaka mechi haichezwi na kutatua changamoto ambazo zinaweza kuwafanya wakajua wanatatua vipi tatizo hili kabla ya tarehe 15, kwa sababu inawezekana tarehe 15 pia ikatokea usumbufu kama uliotokea tarehe 8.
Ya, kwanza ni utaratibu ambao wakifanya hivyo maana yake ni utaratibu ambao wa kistaarabu na utaratibu ambao ni uwajibikaji. Na uwajibikaji kimsingi ni utaratibu ambao tusidanganyane, Watanzania hatujajengewa. Wewe unaweza ukamkosea mwanao, lakini kurudi kumwambia bwana, mwanangu, mimi naamini nimekukosea, wewe ilibidi upate nguo mpya, ilibidi upate viatu vipya, inakuwa ngumu sana. Ukiniambia haraka haraka nikumbuke watu ambao wamewahi kuwajibika katika nchi, nitamtaja marehemu Mzee Edward Lowassa. Alisimama bungeni akasema, kwa hili nimesikitishwa, nimefedheheshwa, lakini kwa vile nahusishwa nakaa pembeni. Ndio utaratibu ambao wenzetu wamekuwahi kufanya huko mbele na kwingineko kwingi sana. Kwa hiyo kama watafanya hivyo, Young Africans wameweka wazi, kama watafanya kutakuwa na uwajibikaji na maelezo, basi wao wako tayari kuendelea na mechi. Nadhani hiyo ndio njia ambayo ya kwenda.
Unaiona mamlaka kukata pointi 15 kwa Yanga ikitokea hawajaja tarehe 15?
Sasa hiyo ni hesabu nyingine, yani ni hesabu nyingine ya baadaye. Yes, hiyo ni hesabu nyingine.
James, lakini ukiangalia wewe, tukiachana na yote haya, nikisema dabi ichezwe tarehe 15, Yanga apeleke timu, Simba akutane pale Benjamin Mkapa. Unamuona Simba akienda kupindua historia ya kufungwa zaidi na Yanga msimu huu?
Yes, anaweza. Mimi miongoni mwa walimu ambao Nimewapa tiki ni Fadlu Rahman Davids. Ni mwalimu mzuri sana kusema kweli, mimi namkubali na naamini mbinu zake sana. Ukiangalia mchezo uliopita wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda, kama ulifuatilia uliona Fadlu hakuwa vibaya, timu ilikuwa vizuri. Kevin Kijiri amejifunga, lakini almost timu ilikuwa matokeo yanafanana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia naamini ni mwalimu ambaye kwa kitendo chake cha kufika fainali ya CAF Confederation Cup, kitendo chake cha kufika nusu fainali ya FA kwa maana ya CRDB, kitendo chake cha kukimbizana kupishana pointi moja tu na Young Africans, ni mwalimu ambaye anaweza akachanga karata vizuri na akaleta matokeo mengine tofauti na walimu wengine ambao.
Sasa zote hizi kaongea vizuri.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.